Sitoyasahau Matala sehemu ya mwisho kabisa. Mimi naitwa Felix Mwenda, mtunzi anaitwa Hansi Masilini. Wote ni kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii utaipata katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu iliyopita tuliisha pale ambapo bado nilikuwa naendelea tu kusali nikiwa najipa moyo kwamba inawezekana Mungu atanisaidia. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 9. Mchana wa usiku ule wa kikao ulipofika hakukuwa na la zaidi. Zaidi tu ilikamata miskole 10 kwa idadi yao ambayo walikuwa na miili iliyokuwa imejazia kweli kweli. Wakaenda kwa chinja kwa ajili ya maandalizi ya sherehe ya kupandishwa daraja mzee yule kama alivyokuwa ametoa ahadi Malkia ya kuwatoa miskole hao. Wale wenye miili midogo waliachwa kwanza. Niliumia sana hasa mara baada ya kuwaona wale miskole waliobaki wakiwa katika hali ya huzuni. Akaniliza sana msukule mmoja ambaye yeye alikuwa ni mdogo sana. Kwa makadirio yaweza kuwa alikuwa ni kati ya miaka 15 au 16 hivi. Nilimsogelea yule msukule na kisha nikamkumbatia. Hakuonyesha kabisa kunikatalia kumbatio langu. Alikuwa analia mithili ya mtoto aliyekuwa anaanza kuzungumza. Kwa kweli walikuwa wameharibiwa sana kitendo cha kukatwa ndimi zao. Mawazo ya mimi kuwa kama wao yalianza kunijia. Na nilikuwa natamani sana hata nife mara baada ya kuona shida walizokuwa wanazipata. Wamekuwa watu wa kufanya lolote kwa amri tu. Nilimkumbatia mpaka pale tulipokuja kuamshwa tukatafute kuni kwa ajili ya chakula hicho ambacho ni binadamu wenzetu. Niligundua huzuni ya viumbe wale ambao hata ufanyaji wao wa kazi pia ulishuka kiwango. Walikuwa wanafanya kazi tu kwa fosi, lakini hawakuwa hata na utayari. Tulifanikiwa kuzileta kuni zile ambazo zilitengenezwa kwenye mafiga ambayo hayakuwa ni mawe, bali ilikuwa ni mafuvu ya vichwa vya binadamu. Jua lilivyokuwa linakaribia kuzama, moto ulikolezwa na baadaye kubandikwa sufuria kubwa iliyokuwa na miili ya watu wale. Mifupa ya binadamu waliokufa zamani ndio ilikuwa inatumika kama miko katika kukoroga bidhaa zile zilizomo ndani ya sufuria. Na usiku wa siku ile, mbali na wale wachawi ambao nilikuwa nimewazoea kuwaona, lakini pia kulikuwa na ongezeko la wachawi kadhaa ambao kwa kweli walionekana kuwa ni wageni kabisa. Nadhani hao walikuwa wamepokea tu mwaliko. Nilishtuka sana mara baada ya kumwona mume wangu Bwana Ahmed aliyekuwa tumbo wazi huku akiwa katika vazi la bukta kama alivyokuwa analala usiku. Alikuwa anaonekana mtu mwenye usingizi mzito kwa sababu hata macho yake pia hakuweza kabisa kuyafungua. Alikuwa karibu na Malkia wakiwa wamesimama pamoja. Moyo wangu ulidunda sana. Nilikuwa natamani afumbue macho yake hata aweze kuniona, lakini sikudhani kabisa hata kama angeniona angeweza kunifahamu, kwa sababu sikuwa yule tena Mariamu wa duniani aliyekuwa amenizoea. Nywele ndefu kila kona ndizo zilizokuwa zimeupamba mwili wangu uliokuwa mchafu kweli kweli. Mzee aliyekuwa anaonekana ni mzee sana alipitishwa mbele ya Malkia aliyekuwa amesimama na Ahmed. Hakika alikuwa ni baba wa yule mzee aliyetambulika kwa jina la Mzee Songo, kwa sababu yeye alipita na kusimama mbele ya mzee yule. Alikuwa ameshikilia tu mfupa uliokuwa umetengenezwa kama kisu vile. Kile kifaa mfano wa kisu alikabidhiwa Malkia ambaye alikichukua akiwa na tabasamu nene, na bila kuchelewa alikielekeza kisu hicho katikati ya kichwa cha mzee yule aliyekuwa amelala bila kujitambua na kukididimiza kwa nguvu. Kelele za yule babu akiugulia huku asiwe anaonyesha kutapatapa wala kutikisika zilikuwa zinasikika, na hapo damu ziliruka, ambapo Malkia alizikinga kwa kinywa chake mara baada ya kukiachama, na mara baada ya kuhakikisha damu hizo zote zimeisha na kuzinyonya kinywani mwake, ndipo akaanza kupekenyua kichwa hicho ambapo alitoka na ubongo. Alichukua kidogo na kisha kumlisha Bwana Ahmed ambaye hakuonekana kuwa na utayari wa chakula hicho, lakini akajiramba bila hata kujua alichokuwa anakula kilikuwa ni chakula cha binadamu mwenzake. Lo, dunia hii jamani. Naweza nikavuta picha, inawezekana hata huko Bwana Ahmed alikokuwa amelala alikuwa anaota kwamba alikuwa anakula nyama kwenye shughuli mbalimbali au harusi, na kumbe alikuwa analishwa nyama za watu kweli kweli. Baada ya kumlisha Bwana Ahmed alichukua mwingine na kisha kula yeye. Na hapo mara baada ya kusikilizia utamu wa ubongo ule, alinyosha mkono na kuonyesha kidole ikiwa na maana kwamba iko safi, yani ni tamu. Yule mzee aliyetambulika kwa jina la Mzee Songo alikuwa anafurahia sana. Kwa hivyo alikabidhiwa kile kisu na kisha kukata vipande vipande na kisha kumlisha mmoja mmoja katika ile sherehe kipande kidogo kidogo cha nyama. Na hadi pale wachawi wote walipoisha, lakini sisi hatukupewa nyama hiyo.
Zile supu za ile misukule zililetwa na kila mmoja alimiminiwa supu hiyo kwenye chombo ambapo kilifuatiwa na ukimya wa kila mmoja kula. Mimi pamoja na misukule mingine hatukupewa. Eti walidai kwamba chakula cha high class kama kile hatuwezi kabisa kupewa sisi walala hoi. Nilistaajabika sana mara baada ya kusikia vile eti chakula cha nyama za watu ndio kilikuwa ni high class. Na baada ya msosi huo kumalizika, Malkia alitangaza rasmi kupanda kwa daraja la babu huyo ambaye alionekana kuwa mwenye furaha sana siku ile. Baadaye lilikuja swala la harambee, eti wakidai kwamba ni harambee ya kununua uchawi mpya kwa baadhi ya wachawi wenzao waliowazidi ufundi. Nilishangaa sana mara baada ya kuona wachawi hao wakichangia pesa za maana, kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza sana kufikiria ni kwa nini katika jamii ya wachawi huwa wanaonekana hawana hela, wakati huko kwenye vikao vyao vya kichawi huwa wanachangia. Nikabaki tu na maswali kaponi bila kupata majibu yoyote mpaka leo. Na mara baada ya harambee ile kupita, kiasi kingi sana cha pesa kiliweza kukusanywa. Naweza kusema kwamba hata zile sadaka za msikitini au makanisani hazikuweza kabisa kufikia kiwango kile, na tena ilikuwa ni kwa muda mchache sana. Malkia alitoa pongezi, na kilichofuata pale ulikuwa ni muziki. Ulikuwa ni muziki ndio, lakini sio ule ambao tunaocheza katika dunia ya wastaarabu. Yani huko kulikuwa na muziki wa vigelegele na makofi kukiambatana na nyimbo zisizoeleweka pamoja na kutimua vumbi ardhini. Ule muziki ulidumu mpaka pale kulipokuwa kuna karibia kukucha. Malkia alifunga kikao kile na kisha sherehe ikawa imeishia pale. Kitu kingine ambacho kilikuwa kinanishangaza sana ilikuwa ni pale ambapo nilikuwa katika dunia ya kawaida. Asubuhi na mapema, mke mwenzangu yule ambaye ni malkia wa kichawi pamoja na bibi wote walikuwa wakiwahi kuamka licha ya kukesha kwenye vikao vyao vya usiku tangu usiku wa giza nene mpaka pale ambapo kulikuwa kuna karibia kukucha. Sikuweza kujua kabisa waliwezaje kubalance muda wao na hata kuwa imara bila usingizi kule duniani kipindi cha mchana. Nilikuwa nashangaa tu. Siku za ushindi zilivyokaribia, ilikuwa ni mchana mmoja ambapo nilikuwa nikiendelea tu na shughuli za kuwatumikia wachawi pamoja na wale misukule. Mara giza la ghafla liliutawala mji ule. Sikuweza kabisa kumuona mtu yoyote, na nadhani hata wenzangu pia hawakuwa na uwezo wa kuona na wenyewe kwa wenyewe. Kelele za sauti za misukule hao ndio pekee nilizokuwa nikizisikia katika eneo hilo lililokuwa limekumbwa na giza mithili ya usiku mnene. Kelele zilidumu kwa muda, lakini baadaye zikapotea kidogo kidogo na kisha kuisha kabisa. Masikio tu ndio niliyokuwa nikiyategesha kujaribu kung'amua lolote kama nitasikia, kwa sababu macho yalikuwa hayaoni tena. Kulikuwa na giza nene sana. Nilijaribu kunyanyua viungo vyangu vya mwili kujaribu kujipima kama vilikuwa vinafanya kazi au ilikuwa ni kama siku ile, lakini nikagundua kwamba vilikuwa vinafanya kazi vizuri tu. Nilitamani kukaa chini, lakini nilipokumbuka siku ile kilichokuwa kimenitokea baada ya kuwa na giza na mimi kukaa chini, niliacha kukaa chini. Taratibu mwanga ukaanza kurejea huku lile giza la awali likififia kadri mwanga ule ulivyokuwa unazidi kuchukua nafasi yake. Giza halikuondoka lote, ilikuwa ni bado lipo, lakini mwanga uliochomoza ulitosha kabisa kuona kila lililokuwa linaendelea kwenye eneo hilo. Ilikuwa ni kama kunavyokuwa kipindi cha alfajiri kinavyoingia. Ghafla nikasikia paka wakilia kwa milio kama ile ambayo niliyokuwa naisikia kule duniani ya kawaida. Milio hiyo iliniogopesha sana, na kwa mbali nikawaona paka wawili wakiwa wamesimamia miguu yao ya mbele huku wakiwa wamekalia kwa miguu yao ya nyuma wakiwa wananitazama. Nilijaribu kujiuliza maswali. Ile misukule niliyokuwa nayo pale muda mchache uliopita wamekwenda wapi? Lakini nikaja kujijibu baada ya kujiona mimi siko sehemu ile ya mwanzo niliyokuwepo na ile misukule. Mara kwa mbali nyuma ya wale paka nikamwona babu mwenye kibiongo akiwa anazipiga hatua kuja pale ambapo nilipokuwa mimi, na taratibu kila nilipokuwa anapita yeye, basi hiyo sehemu kuna kuwa na mwanga hivi. Kiufupi mwanga ulikuwa unamfuata nyuma yake. Niliweza kumwona yule babu ambaye alikuwa na kibiongo. Alikuwa na mfupi sana, nadhani alikuwa na urefu wa futi 3 hivi. Alipofika kwenye wale paka, akawapiga kwa kutumia usinga aliokuwa ameushikilia kwa mkono wake wa kushoto. Pale pale wale paka waligeuka na kuwa kiti pamoja na meza. Yaani mmoja alikuwa ni kiti na mmoja alikuwa ni meza. Nilishtuka sana na kufanya kurudi nyuma kidogo, lakini nikashangaa sana mara baada ya kujigonga nyuma mithili ya ukuta. Nilipogeuka kuangalia ni nini hicho, ndipo nilipogundua kwamba niko ndani ya chumba ambacho huo ndio ulikuwa ni ukuta. Nilishtuka sana, na nilipogeuza kichwa changu kuangalia upande ule ambao babu alikuwa amekaa, ambapo nyuma yake kulikuwa na mwanga mkali usioweza kuonyesha kuna nini nyuma yake, niligundua pembeni yake kulikuwa na ukuta pia, Bado upande wangu kulikuwa na giza kiasi. Yule babu ambaye sikuwahi kabisa kumwona kwenye vikao vya usiku akaketi kwenye kiti na kunyoosha miguu yake kwenye meza ambayo hapo awali walikuwa ni paka. Kukapita ukimya kama wa dakika 10 huku kila mmoja akiwa anamwangalia tu mwenzake asiwe na la kujibu. Wakati huo mitetemeko ambayo ilifanya meno yangu yagongane mithili nipo kwenye baridi kali ndiyo niliyokuwa nikihisi ndani ya mwili wangu. Nilitetemeka sana. Kitu kikubwa kilichokuwa kinanipatia uoga ni ugeni wa yule babu. Angalau wachawi wengine nilikuwa nimeshaanza kuwazoea, kwa sababu nilikuwa nakutana nao kwenye vikao vya usiku pamoja na kwenye adhabu kama oda kutoka kwa Malkia. Na mara yule babu asiyekuwa na chembe ya tabasamu usoni mwake akaanza kuzungumza kwa maneno ambayo yalikuwa yanaingiliana na sauti nzito sana yenye mwangwi. Mariamu bin Ali, binti mdogo aliyethubutu kupokonya penzi la malkia wetu kwa kuolewa mke wa pili. Nadhani leo ndio mwisho wako wa kuendelea kuyashuhudia yale ambayo yanafanyika humu ukiwa katika ubinadamu wako wa kawaida. Yule mzee alizungumza kauli hiyo na kuacha kuzungumza kwa muda, ni kama vile alikuwa akimeza mate na kisha kaendelea. Mimi ndio ngariba wa himaya hii. Ndimi zote za madodocha mimi ndiye mmiliki wao. Kwanza nilishangaa sana kusikia kwamba eti unawekwa mzima hadi sasa. Kuna tofauti gani sasa kati ya maisha ya huku na maisha ya duniani? Sisi watu ni kama umekuja kwenye pikniki huku. Hatuwezi kukuacha ukistarehe katika hali yako ya kawaida. Yule mzee alizungumza maneno hayo ambayo yalinishangaza sana, kwa sababu sikuiona kabisa starehe ya sehemu ile kama walivyokuwa wanasema wao, eti kwamba kuachwa bila kufanya lolote ni kama niko picnic. Picnic gani kwa mateso yale? Babu yule mara baada ya kuzungumza, nilimuona akiwa anajikusanya miguu yake na kisha kuikunja na kisha akatekeleza mikono yake kama vile alikuwa anataka kuomba dua. Akafumba macho na kuisogeza mikono yake karibia kabisa na midomo yake, ambapo niliona ikiwa inafumbwa na kufunguliwa haraka. Ilikuwa ni ishara kwamba kuna maneno alikuwa anayazungumza polepole. Mara mwanga ukarejea katika chumba kizima na kufanya kumulika mwanga ambao nilimuona bila chenga yule babu. Na mimi kama kuna nguvu ilianza kunisukuma na kuniambia kwamba nianze kumlilia Mungu wangu ili aweze kuniokoa katika hatari ile ya kukatwa ulimi na kugeuzwa ndondocha. Nilianza kufanya maombi kimya kimya kwa kunena na Mungu wangu kama mafunzo ya dini yangu yanavyosema. Na huko nikiwa naendelea kufanya hivyo, nilimuona yule babu aliyekuwa amekaa ule mkao wa kuomba dua akinyanyuka taratibu, akaelea hewani akiwa katika staili ile ile ya kukaa. Niliyatua macho kwa mshangao sana kumwangalia huko nikiwa siamini kabisa yale yote ambayo yalikuwa yanaendelea kunitokea. Nilikuwa naamini labda pengine ilikuwa ni ndoto na baada ya muda nitakurupuka kama ilivyokuwa huko nyuma, lakini haikuwa vile. Akayafumbua macho yake kwa nguvu sana ambayo nilistuka. Nikajikuta nikiwa naachia maombi na kurudi nyuma kisha kudondoka chini mara baada ya kujigonga ukutani. Nilishtuka sana mara baada ya kuona macho ya babu yule yamegeuka rangi na kuwa mekundu haswa kama nyanya iliyoiva au kukaribia kuoza kabisa. Nilimuona vile vile akiwa hewani akiwa ananisogelea kwa staili yake ile ile ya kukunja miguu na kuikusanya mikono. Mapigo ya moyo yalienda kwa kasi ya ajabu sana. Nilikuwa nahisi kabisa kwamba moyo wangu unataka kutoka. Yule babu alisimama mbele yangu. Nikajikuta nilikuwa nanyanyuliwa pale chini ambapo nilikuwa nimeanguka bila kuguswa, lakini nikajikuta nilikuwa nimesimamishwa tu. Macho yangu yaligongana na macho ya yule babu yaliyokuwa yanatisha sana. Sehemu hiyo nilikuwa nimesimamishwa ilikuwa imebanwa sana, kwa sababu sikuweza hata kujitingisha hata nukta moja. Nilibaki tu nikiwa namwangalia yule babu aliyekuwa anazidi ubaya na kutisha kadri muda alivyokuwa anazidi kwenda mbele. Akanyosha mikono yake miwili pembeni, yana wa kushoto alionyosha kushoto na wa kulia alionyosha kulia. Akafanya kama mtu aliyekuwa anaomba kitu. Bado macho yake yasiyotikisika wala kufumba hata theluthi aliendelea kunikodolea mimi. Katika viganja vyake vya mikono ile alipokuwa ameinyosha, upande wa kulia kulitwa pembe, na hisi ilikuwa ni pembe ya mbuzi kwa sababu ilikuwa na ukubwa kiasi. Na kwa upande wa kushoto kilitwa kitambaa chekundu kilichokuwa kimefungashwa. Ilikuwa na maana kwamba kilikuwa na vitu ndani. Akairudisha mikono yake katikati. Bado nilikuwa naendelea kutazama tu nisijue kabisa dhamira ya babu yule. Nikiwa nazungusha zungusha kichwa changu kilichokuwa kimeachwa bila kuzuiwa kutazama huko na kule, nilishtuka kikuwa kinaangalizwa mbele kwa ghafla na kisha kikagongana tena na uso wa babu yule. Mara tena nikabinywa mashavu na nikahisi ulimi wangu ukiwa unavutwa kuja nje. Nilikuwa nahisi kabisa kwamba kuna vidole vimeushikilia ulimi wangu, Lakini sikuona kabisa mkono wa mtu yoyote aliyokuwa ameshikilia zaidi ya kuona babu tu akiwa ameshikilia vifaa vyake kwenye mikono yake. Na hapo ndipo nikapata wazo. Nikayakumbuka majina 99 ya Mwenyezi Mungu. Nikaona ndio nafasi pekee ya kuyatumia majina hayo kuomba msaada. Maana nakumbuka tulikuwa tumeshawahi kufundishwa madrasa kwamba katika majina hayo ya Mwenyezi Mungu ukiyatumia vizuri kwenye shida zako, basi Mwenyezi Mungu huwa anasaidia sana, kwa sababu unakuwa umemuita karibu. Kwa bahati nzuri nilikuwa nikiyakumbuka vizuri, nilianza kuyataja japo sikuwa vizuri sana kwenye kukalili yote, lakini nilifanikiwa kuyataja baadhi. Ikawa kila nikiomba nafumba macho, na nilipoyafumbua nilimuona yule babu bado akiwa ananiangalia huku akiwa anachezesha midomo yake, ishara kwamba naye pia alikuwa kwenye maombi fulani. Sijui kabisa alikuwa anaomba mizimu yake au ni Mungu wangu huyo huyo ambaye nilikuwa namuomba na mimi. Hayo mimi sikujua. Nilikuwa nahisi kabisa kwamba maombi yangu hayasaidii lolote, kwa sababu kila ambapo nilipokuwa namtazama yule babu nilikuwa namuona mwenye nguvu. Nilikumbuka mara kadhaa nilipokuwa nikiona kwenye TV watu wakifanywa maombi, hasa Wakristo, walikuwa wanatumia maombi yao kwa kutaja jina la Yesu. Na kwa kuwa nilikuwa kwenye shida na nisijue kabisa ni dawa gani ambayo itanitibu, na lengo lilikuwa ni moja tu, lile la kumwomba Mwenyezi Mungu msaada, nikajikuta nilikuwa nabadilisha maombi. Badala ya kutumia dini ya Kiislamu, sasa nikaanza kutumia upande wa Kikristo, lakini nayo haikusaidia bado. Jamani Mungu wangu, kwa nini unaniacha niaibike? Naomba uweze kuniokoa nikawahadithie umma juu ya utukufu wako. Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie. Mimi ni kiumbe chako. Basi kama leo ndio ahadi yangu ya kufa, naomba uniue wewe, lakini sio hawa wachawi. Na kama basi sio siku yangu ya kufa, naomba uniokoe, kwa sababu kuendelea kuruhusu hali hii haitakuwa na maana ya kuishi katika maisha haya. Nikajikuta nilikuwa nazungumza maneno hayo bila hata kuchezesha ulimi, kwa sababu ulimi wangu haukuwa na uwezo wa kufanya lolote, kwa sababu ulikuwa umekamatwa. Jasho lilikuwa linaendelea tu kunimiminika mno na kufanya uchafu wa ngozi yangu kushuka na jasho hilo. Na kipindi chote hicho nilikuwa naendeleza maombi hayo, macho yangu nilikuwa nimeyafumba. Nilikuwa nasikilizia tu dua hiyo, huku upande mwingine nilikuwa nasikilizia tu ulimi wangu kama nitasikia lolote lile lenye maumivu. Nikachoka kuomba na baadaye nikaamua niache tu kwamba liwalo na liwe. Baada ya muda kidogo nikaanza kusisikia sauti za watu wakiwa wanalalamika. Mkuu, ulimi unateleza mkuu. Nilifumbua macho. Nilikutana na watu wawili wakiwa wanahangaika kushikilia kinywa changu, ambapo mmoja alikuwa amekamata mashavu akiwa ananibinya na mwingine alikuwa anavuta ulimi. Nilishtuka mara baada ya kuwaona watu wale ambao walikuwa watupu kabisa bila mavazi yoyote. Nilipojaribu kuwasukuma, nilishangaa sana kuwaona wakirushwa umbali mrefu na kudondoka ambapo walitoa yowe la maumivu. Nilipomtazama yule babu, naye alikuwa akitokwa na damu machoni mwake na hata kiini cheusi cha macho yake hakikuwa kikionekana tena. Alianza kutetemeka. Nilimsikia na yeye pia akiwa anatoa muungurumo wa hatari kama vile simba. Muungurumo ule ulipeperusha kila kitu, hata watu waliokuwa pale pamoja na vile viti na meza vilivyomo ndani ambavyo awali vilikuwa ni paka, vyote vilipeperuka na kwenda mbali. Mimi tu pekee ndiye nilikuwa nimebaki imara bila kudondoshwa wala kurushwa. Yule babu alikuwa ananiangalia sana, akarudi nyuma kwa kasi na kisha kutua chini. Akaninyoshia mkono wake aliyokuwa ameshika ile pembe ya mnyama, lakini hakuna lolote ambalo lilikuwa limetokea. Na pale ndipo nilianza kusikia milio ya micharazo ya viboko ambayo vilikuwa vikitua katika mwili wa mtu. Na wakati ule ule nilimuona yule babu akiwa anajikuna huku akiwa anashikilia sehemu mbalimbali za mwili wake kila nilipokuwa nikisikia milio ya viboko ile. Yule babu alitoa sauti ya juu ya vilio vya maumivu makubwa kwa staili ile ile ya kunguruma kama simba. Ghafla mwanga mkali uliingia mle ndani na kufikia hatua ya kutoweza kabisa kuona chochote mle ndani. Ghafla mwanga mkali uliingia mle ndani kufikia hatua ya kutoweza kuona chochote ndani humo. Baadaye ukatokea mlipuko ambao nilifuatiwa na kurushwa juu. Mawazo yangu yote yalikuwa ni kwamba nitagonga kwenye bati la chumba kile, lakini haikuwa vile, kwa sababu sikusikia lolote zaidi ya kutupa sehemu ambayo ilikuwa na vichaka pamoja na miiba. Mdondoko ule wa sehemu ile ukanifanya niangukie kwenye zile miiba na kisha kujichoma. Niliumia, lakini nikajikaza na kisha kunyanyuka. Nilishangaa sana huko nikiwa naangalia huko na kule kutazama kama nitaliona lile jengo ambalo muda mfupi nilikuwa ndani yake, lakini wapi, sikuweza kabisa kuona kitu. Mara nikaona kundi la watu waliokuwa wakitembea kama atembeavyo kangaroo, Yani kama kwa kurukaruka hivyo wakiwa wanakuja upande wangu. Wale watu walikuwa na mavazi yaliyoziba sehemu za siri za mbele tu kwa mwanaume, na kwa wanawake walikuwa wamejiziba mbele na kwenye matiti. Nikajikuta nilikuwa napata ujasiri wa ajabu sana na kuanza kukimbia, na hapo ndipo nikawashtua, kwa sababu nilianza sasa kuwasikia wakizungumza nyuma yangu. Yule, yule. Niliongeza spidi kuepuka ghasia hiyo ambayo nilikuwa nahisi kabisa kwamba walikuwa wametuma kunikamata mimi. Na huko nyuma nako nilikuwa nasikia hatua zikisukuma na mithili ya ng'ombe pori kunifukuza mimi. Nikiwa nakimbia huko nikiwa nakanyaga ardhi kujiokoa kutoka kwa wale watu. Mara nilikanyaga ardhi ambayo sijui kabisa ilikuwa imeoza au ni mtego, maana nilidumbukia ndani kwenye shimo, licha kwamba kwa juu ilikuwa inaonekana kuwa ni ardhi ngumu yenye vichaka. Shimo lilikuwa ni refu sana, maana nilikuwa nimetumia dakika nyingi sana kutua mpaka chini. Nilitua katikati ya watu ambao waliweka duara wakiwa watupu kabisa. Nilifikia kukaa kitako mara baada ya kutua pale ambapo hata sikuumia wala sikusikia maumivu yoyote yale. Na hata nilipoinua kichwa changu kuweza kutazama juu nilipokuwa nimetokea, sikuweza kuona kabisa dalili yoyote kwamba kuna njia ya kupitia, zaidi tu ya mawingu yaliyokuwa yameanza kuacha mwanga na kuvaa weusi. Nikiwa bado naendelea kushangaa, nilimwona Malkia akiwa amesimama mbele kidogo na nilipokuwa nimekaa, huku akiwa mwenye uso uliojaa hasira sana. Nilishtuka sana kumwona vile. Pembeni kidogo nikamwona mtu ambaye alionekana mwenye wadhifa mkubwa kuliko Malkia, kwa sababu yeye alikuwa amekaa kwenye kiti alichokuwa anapenda kukalia Malkia, yani kile kiti ambacho ilikuwa ni misukule miwili. Yule mtu alikuwa ni mwanaume aliyezungukwa na mafuvu yaliyozungushwa kwenye kamba na kufanya kama cheni katika kila sehemu ya mwili wake, naye alikuwa akiniangalia kwa hasira sana. Kulikuwa na ukimya kama wa dakika kadhaa, ambapo kabla ya Malkia hajazungumza lolote, gauni langu nililokuwa nimelivaa bila kitu chochote ndani nikajikuta lilikuwa linavuliwa bila hata kumuona mtu yoyote aliyekuwa ananivua. Kwa kweli nilikuwa nimebakiwa na gauni tu katika maisha yangu ya huko, maana hata sikuwa nakumbuka kabisa nguo yangu ya ndani nilikuwa nimedondoshia wapi, maana ile vua vaa vaa vua ikanifanya chupi yangu ipotee na kubaki na gauni peke yake. Kwa hivyo kitendo cha kuvuliwa gauni lile kilinibakisha nikiwa mtupu kabisa kama vile ambavyo nilikuwa nimezaliwa. Leo tumepata ugeni mkubwa. Ni ugeni ambao ni nadra sana kuupata kwa watu wadogo kama sisi. Lakini huyo kinyago aliyokuwa hapo chini ndiyo aliyesababisha ugeni huu kutufikia hapa, na haujaja kwa heri. Malkia alizungumza kwa sauti iliyokuwa imejaa hasira sana, huku akiwa ananionyesha mimi kwa kidole. Huyo ndiye rais wa wachawi wote duniani, yaani baada ya Lucifer ambaye ni shetani. Yeye basi ndiyo mkubwa anayefuata kwa kuwa ndiye binadamu mwenzetu. Malkia alizungumza vile akiwa anamuonyesha yule mtu aliyekuwa na asili ya Kiarabu ambaye muda wote alikuwa kimya tu akiwa amegandisha macho yake kuniangalia mimi. Basi ile kauli ya Malkia kusema kwamba huyo ndio alikuwa ndiye rais wao, wote waliinama na kisha kumsujudia. Yaani sisi wote bila huyu hatuwezi kabisa kuwa wachawi. Maombi ya kila mmoja anayepandishwa daraja au kupewa kiti cha umalikia au ufalme, basi lazima huyo ndiye apitishe, na siku zote yeye hasemi lolote, ila limetoka kwa bwana wetu Lucifer. Ndio maana hata mimi pia nikiongea chochote basi lazima nipewe oda na huyu, ambapo huwa inatoka kwa mkuu wetu Lucifer. Malkia alizungumza vile, ambaye huyo ndiye alikuwa ni mke mwenzangu. Yalikuwa ni maneno ya kufuru kubwa wakimpatia Lucifer, malaika aliyelaaniwa kuwa shetani, cheo cha umungu. Sasa ngoja nimpatie nafasi aweze kuzungumza lolote lile alokusudia na ujio wake. Malkia alizungumza vile na kisha aliinama mbele ya mtu yule. Yule mkuu wao alisimama na kisha kuanza kuzungumza Kiarabu. Sikujua kabisa kwamba ni kweli alikuwa hajui Kiswahili au ni mbwembwe tu. Na kama alikuwa hajui Kiswahili, mbona alivyokaribishwa na Malkia alikaribishwa kwa lugha ya Kiswahili? Nilikuwa nabaki natazama tu mambo hayo nikiwa naamini kwamba ilikuwa ni sinema na muda wote itaisha niwe huru. Yule mkuu wao alizungumza kwa muda mrefu kweli kweli, ambapo sikutambua kabisa hata neno moja zaidi tu ya kusikia neno Lucifer, Lucifer kibao katika maongezi yake. Lakini nikashangaa mara baada ya kumaliza mazungumzo yake akiwa anapigiwa makofi. Sikuelewa kabisa wale watu wote ambao walikuwa ni Watanzania walikuwa wanaelewa Kiarabu hicho au ilikuwaje. Na hapo ndipo nilimuona akiwa ananiangalia mimi huku akiwa ananifuata kwa hasira. Alikuwa anakuja taratibu huku akiwa ameachia viungo vyake wazi, na hata ile mafuvu aliyokuwa ameyavaa yakiusabai mwili wake alikuwa yanagonga na gonga na tuna nyati zake.
Nilikuwa naogopa sana, hasa niliposikia kwamba huyu alikuwa ni mtu mkubwa levu ya shetani. Niliyafumbua macho yangu pale chini bila kusogea kokote. Nikaanza kumuomba Mungu wangu kwa lugha ambayo nilikuwa naijua mwenyewe. Nilidumu kwenye maombi hayo na nikashangaa mara baada ya kuona kwamba sifikiwi wala siguswi. Nilikuwa natamani nifumbue macho na nijue ni kitu gani kilikuwa kimetokea, lakini nikabaki vile vile nikiwa nimeyafumbua macho nikiwa naendeleza tu maombi. Mara nikasikia ngurumo za radi na taratibu nilikuwa nahisi kwamba mwanga ambao ulikuwepo ulikuwa unaanza kupotea, japo nilikuwa nimefumba macho bado. Hatimaye ukapotea kabisa. Ni giza tu ambalo lilikuwa limetawala katika eneo hilo. Nilikuwa nahisi labda kufumba macho kwangu labda ndio kumesababisha yote, lakini hata nilivyofumbua pia sikukutana na giza pia. Sauti za tamaki zilizokuwa zimeambatana na kumuomba Mungu awasaidie ndizo pekee nilizokuwa nikizisikia bila kuona ni akina nani waliokuwa wanafanya tukio hilo. Niliposikia watu wale wakiomba msaada kwa Mungu, nilijua kabisa kwamba aliyesababisha hali hiyo si wao, na wala nguvu zao zisingeweza kabisa kuzuia hali hiyo isitokee. Nilisikia sauti ya yule waliomuita rais wao na yenyewe ikiwa analalamika kuomba msaada, na tena ilikuwa imejawa na vilio. Niling'amua tu neno moja likitokea kwake na si jingine bali ni ya Lucifer, ya Lucifer, ya Lucifer. Alikuwa anarudia tu kuzungumza neno hilo, na hapo ndipo nikasikia sauti nzito ikipaza katika eneo hilo lenye giza bila hata kujua ilikuwa inasema kitu gani, maana ilikuwa ni sauti nzito sana. Baada ya sauti ile kuliambatana na ukimya wa hali ya juu sana, mpaka nikawa nahisi masikio yangu yameziba, kwa sababu sikuweza kabisa kusikia hata punje ya kelele. Nikajikuta niko nadondoka chini na kisha kulala, na hapo sikujua kabisa kitu gani ambacho kiliendelea, maana hata fahamu pia zikanipotea. Ikiwa jua limeshafika upande wa pili kuelekea kuzama, kwa makadirio yaweza sema ilikuwa ni saa 9 alasiri. Kundi la watu wasiozidi 50 kwa haraka haraka walikuwa wamenizunguka wakiwa wananitazama nikiwa mtupu kabisa bila vazi lolote. Ilikuwa ni maeneo yenye vichaka karibia na barabara kubwa ya vumbi. Wale watu walikuwa wanazungumza maneno mbalimbali, na kulingana na muonekano wangu waliingiwa na wasiwasi, na hata baadhi walianza kuniogopa. Wapo waliosema kwamba mimi nilikuwa na mzimu, na wapo waliosema kwamba nilikuwa na mchawi, na wapo pia waliohusisha muonekano wangu na msukuli aliyekuwa ametoroka. Kwa kweli sikuwa na muonekano mzuri kabisa. Nilikuwa natisha sana. Nilikuwa na nywele ndefu zilizokuwa na vumbi tena jekundu. Nywele za sehemu za siri pamoja na kwapani zilikuwa ni ndefu sana. Kucha zangu zilikuwa ni ndefu sana pamoja na rangi yangu iliyojikunja mno kwa uchafu vilitosha kabisa kuwafanya watu wale waseme yote waliokuwa wanayasema. Ililetwa kanga ambayo nilivalishwa. Kwa kweli nilikuwa kama zezeta, japo nilikuwa nikiona yote yaliyokuwa yanaendelea, lakini sikuwa na uwezo wowote ule wa kujibu. Kilichokuwa kinaniaminisha kwamba hapo sikuwa katika ule mji wa kutisha na niko katika dunia yenye usalama, ilikuwa ni kutokana na muonekano wa watu wale ambao walikuwa ni wasafi wenye mavazi masafi. Muda sio mrefu alikuja polisi na kisha nikachukuliwa kupelekwa kituo cha polisi kwa ajili ya mahojiano. Mapaparazi nao walikuwepo ambao walichukua picha mbalimbali za tukio. Kituoni nilifanywa usafi wa mwili na askari wa kike, ikiwemo kutolewa nywele zote pamoja na kukatwa kucha. Na mara baada ya usafi ule ndipo nilipelekwa chumba cha mahojiano, na sikuwa na mengi ya kuzungumza zaidi ya kulia tu. Nililia sana. Baadaye niliponyamaza ndipo niliwaeleza yote yaliyonikuta mpaka wao kuniona kwenye hali kama ile. Walisikitika sana kutokana na historia yangu niliyokuwa nimewaeleza. Na nilipowauliza pale nilikuwa ni wapi, wakaniambia kwamba nilikuwa Shinyanga. Nilishangazwa sana na jibu hilo, lakini ndio ilikuwa ni uhalisia. Waliponiuliza kuhusu ndugu zangu, nikawaambia kwamba nina mjomba ambaye yuko Dar es Salaam, ambapo tulikuwa tukiishi wote kabla ya tukio. Wakanisafirisha nikiwa nasindikizwa na askari mmoja wapo mpaka kwa mjomba. Mjomba alilia sana mara baada ya kuniona na kuamini kabisa kama nilikuwa hai. Akanikumbatia mno kusiko kawaida. Nilifanikiwa kumkuta mjomba akiwa amemuoa mke mwingine, na nilipouliza kuhusu shangazi niliyokuwa nimemzoea, akaniambia kwamba alishafariki miaka 5 iliyopita. Nilishangaa sana kauli ya miaka 5 iliyopita. Ina maana kwamba mimi nilikuwa nimekaa kwenye ule ulimwengu zaidi ya miaka 5. Nilipotaka kujua zaidi, mjomba akanikaribisha kwanza nipumzike ndipo atanielezea kisa kizima. Lakini hata askari aliyekuwa amenisindikiza naye pia Alikuwa anaonekana kutaka kufahamu zaidi kuhusu stori hiyo ili akamilishe ripoti yake nzima ya tukio hilo. Kwa hivyo hakukuwa na namna. Mjomba aliyekuwa ameshaanza kuzeeka alitukaribisha sebuleni kwenye nyumba ile ile niliyokuwa nimewaacha. Mle ndani tulikutana na shangazi huyo mpya ambaye pia alionekana kuwa mkarimu sana kama yule wa awali ambaye nilikuwa nimemzoea sana. Alituandalia chai ambapo baadaye alitutengea na kisha kutukaribisha. Tulianza kunywa kwa kusindikizwa na vitafunwa huku mjomba akiwa anaanza kutupa historia ya mambo yaliyokuwa yametokea, ambapo inasemekana kwamba ilikuwa ni miaka 8 nyuma tangu nitoweke kichawi. Mjomba alisimulia kwamba mara tu baada ya mazishi yangu watu walihuzunika sana kwa sababu hawakutegemea kabisa. Lilikuwa ni tukio la kifo cha ghafla sana. Kutokana na vipimo vya daktari ilionyesha kwamba chanzo cha kifo changu ilikuwa ni BP kushuka ghafla, ambapo madaktari walishindwa kabisa kuizuia. Nilifanikiwa kuzuka katika makaburi ya Wireless Dar es Salaam, ambapo kiuhalisia sikuwa mimi, lakini watu wote walijua kwamba nilikuwa ni mimi, na maisha yakaendelea. Ilikuwa ni ngumu sana kwa shangazi yangu kuamini kwamba nilikuwa nimekufa, kwa sababu mchezo niliokuwa nikichezewa na mke mwenzangu pamoja na bibi yake alikuwa na ufahamu kabisa. Shangazi alijaribu kumweleza mjomba kuhusiana na kitu hicho, lakini mjomba kutokana na itikadi yake ya dini pamoja na imani yake na kukubaliana kabisa na swala hilo, na badala yake alimwambia kwamba ni mipango tu ya Mungu. Ndipo siku moja mara baada ya miaka miwili kupita, shangazi alimng'ang'aniza sana mjomba kwamba waende kwa mganga, ambapo kwa nguvu ya shangazi, na kama unavyojua kwamba sisi wanawake kwa wanaume huwa tuna nguvu sana kuamrisha tunalolitaka, na kama uamini basi pitia hadithi ya Samsoni na Delila. Walifunga safari mpaka kwa mganga bila kuogopa wala kujua kwamba kupiga ramli ni dhambi. Mjomba alikubali kupigiwa ramli sehemu. Mjomba alikubali kupiga ramli sehemu ile, na pale ndipo alionyeshwa matukio yote yaliyofanyika kipindi inasemekana nimekufa, na hata waliokuwa wamezika wakijua kwamba ni mwili, ulikuwa si mwili bali ulikuwa ni mgomba. Mjomba alionyesha kuchanganyikiwa sana. Mara baada ya kutoka hapo, ilibidi akaombe idhini ya makaburi kufukua kuangalia kama ni kweli kilichozikwa siku ile haikuwa ni mimi, lakini walimkatalia wakamwambia kwamba taratibu za eneo hilo haziruhusu kabisa. Basi mjomba ikabidi akae kimya tu. Baada ya siku mbili kupita, ambapo mjomba anasema kwamba ilibidi na yeye pia awe marehemu, lakini kwa nguvu za Mungu tu siku hiyo anatoka tu kibandani kuelekea nje, mara radi ikapiga na kumsambaratisha shangazi yake aliyekuwa kitandani, na hicho ndicho kikawa ndio chanzo cha kifo cha shangazi. Na hata mjomba aliporudi kwa mganga aliambiwa kwamba ni kweli shangazi amekufa, na waliomuua ndio wale wale walionichukua mimi kimazingara. Walikuwa wanadai kwamba anawaingilia, walidai kwamba alikuwa anawaingilia katika majukumu yao. Ilinikumbusha kauli moja ya Malkia kipindi niko kwenye ulimwengu ule kwamba kuna watu wametangaza vita nao, kwa hivyo hawatowaacha kabisa. Nilijua fika kabisa kwamba mke mwenzangu ndiye aliyemuua shangazi. Nililia sana katika stori hiyo huko nikiwa naamini kwamba dunia tena sio sehemu salama kwa binadamu. Mjomba aliendelea na stori kwamba mara baada ya msiba ule ndipo aliamua kuhangaika kwa wataalamu na mashehe mbalimbali kwa ajili ya kisomo cha kuniruhusu mimi kutoka kule. Na leo hii umerudi mwanangu. Nimefurahi sana. Naamini ni nguvu za dua tulizokuwa tukiwekeza kwa Mola wetu Jalla Jalalu. Ni wa kushukuriwa sana mwanangu. Mjomba alimaliza kwa kauli hiyo huku akiwa ananyosha mikono juu ishara ya kushukuru Mungu, akiwa anamaliza stori hiyo kwa huzuni mkubwa sana iliyoambatana na kilio. Na si mjomba peke yake ndiye aliyekuwa katika hali ya kilio, bali wote tuliokuwa tumesikia hadithi ile pia tulikuwa tunalia kutokana na kuguswa kwake. Yule askari mara baada ya maelezo hayo yote alihamisha kesi ile kutoka Shinyanga kuja Dar es Salaam. Lakini hata hivyo kesi hiyo ilifungwa mara baada ya mke mwenzangu kuonekana kuwa chizi kabisa anayetembea uchi, na huku alikuwa anajieleza ubaya wake mwenyewe kwa kila mtu aliyekuwa anamuona. Na hata Bibi Mayo naye pia kumbe alifariki miaka miwili iliyopita. Na kwa taarifa nyingine ni kwamba yule dada wa kazi alipokuwa anajaribu kuacha uchawi ikiwa bado hajajipanga, walimtafuna nyama. Taarifa hiyo alinipatia Zakaria ambaye alikuwa amebadilika kabisa. Alikuwa ameamua kumrudia Mungu wake wa ukweli kabisa wa kumcha. Bwana Ahmed yeye alikuwa zezeta kabisa, na sijui kabisa ni kitu gani kilichomkuta, lakini inawezekana kwamba ule uchafu aliokuwa analishwa mara kwa mara ulikuwa umechangia. Kwa hivyo alikuwa analelewa tu na rafiki yake Zakaria akiwa hajifahamu kabisa.
Yani alikuwa hamjui kabisa nani anaingia na nani anatoka. Yeye masaa 24 kwa wiki na udenda na yeye na udenda tu. Roho yangu iliniuma sana kumuona vile. Lakini nikabaki niko namshukuru tu Mwenyezi Mungu. Mjomba kanipeleka kuombewa, ambapo nilipewa na maji ya Zamzam kuondoa nuksi na mateso ya kichawi katika mwili wangu. Niliamua kumshika Mungu na kuanza kufanya ibada ya kweli, yani sio ile ya kusuasua tena, bali ilikuwa ni ibada ya kisawasawa. Niliendelea tu kulelewa na mjomba wangu, huku nilikuwa naiendeleza kazi ya kushona kama urithi aliyokuwa ameniachia marehemu shangazi. Niliamua kukaa nikiwa nasubiri mume wangu, lakini si tena mume wa Matala. Nilikuwa naogopa sana yasije kunitokea yale yale yaliyowahi kunitokea. Kwa hivyo mpaka sasa naishi nikiwa namuomba tu Mwenyezi Mungu aniletee mume bora, lakini sio mume wa Matala. Basi hiyo imebakia tu kuwa historia katika maisha yangu ambayo nadhani haitokuja kufutika kamwe mpaka naingia kaburini. Funzo: maisha yana mwisho. Kwa hivyo kumbuka unavyomtendea mwenzako ubaya, na wewe ipo siku utaupata tu, na kama si duniani basi huko mbele za haki. Usichoke kufanya ibada na kumwomba Mwenyezi Mungu. Siku zote msaada wa Mungu upo karibu kuliko mshipa wako wa shingo. Hansi Marcelini, Felix Mwenda,